Okay. Kwa hiyo like I said, tuko kwenye darasa la tuseme kwenye session ya tatu, ambayo session ya kwanza ilikuwa introduction, session ya pili ilikuwa ni how to discover self discovery. Session ya tatu ni essential skills for successful life, ambayo leo tunaanza na time management skills. Napenda huu msemo ambao huwa nausema mara kwa mara kwamba future yako ama mbele yako ama hatima yako inategemea sana na namna unavyotumia muda wako ama namna ambavyo una invest, unawekeza kwenye muda wako. Ukiwekeza kwenye muda wako vizuri, hatima yako itakuwa nzuri sana, lakini ukichezea muda wako, hatima yako itakuwa kwenye matatizo. Kwa nini time management ni muhimu? Kwa nini ni muhimu sana mtu kujifunza time management? Namba moja, muda haumsubiri mtu yoyote, whether ni mwanamke ama mwanaume, time waits for no one. Muda haumsubiri mtu yoyote, muda unapita. Sekunde chache zilizopita tutakuwa tumeanza darasa na saa 2 kamili, internet ikatusumbua, tumeanza na dakika 20, almost dakika 25. Muda haukutusubiri. Ukicheza muda unapita, unashangaa umepitwa na wakati. Namba mbili, muda ni pesa. Time is money. Sisi ambao tunafanya kazi tunaenda ofisini, tunampa employer wetu muda, yeye anaturudishia fedha. Kwa hiyo time is money. Kwa nini tunatakiwa kujifunza time management? Ni kwa sababu time is money, na wengi wanaofahamu hilo utakuta ni wako stingy sana kwenye muda wao, na mimi niko makini sana na muda wangu, ninafanya nini na ninampa nani, kwa sababu ili niweze kufanikiwa katika maisha yangu, kitu ambacho ni rare kabisa, the rarity commodity of my life is my time. Muda wangu ukiisha, hata kama nitakuwa na fedha, hata kama nitakuwa nina uwezo, hata kama nitakuwa na mamlaka, hata kama nitakuwa na watu wengi, muda wangu ukiisha umeisha, there will be nothing I can do. Ndio maana ni muhimu sana kuwa makini muda wako unaotumia namna gani. Namba tatu, muda ni currency. Maana yake kwamba muda ni kama ina flow, yaani kwamba unaweza ukauguide muda, hausimami na muda ni fedha, lakini muda una flow. Kwa hiyo wewe unapaswa ujifunze namna gani uta direct muda wako kwamba uende kushoto kulia. Ukiuacha utakwenda mahali ambapo ni palaini. Mara zote ziwa ama lake, ukienda kwenye lake ama kwenye river, let's say river inapo approach kuingia baharini, utakuta kuna kitu tunaita meandering. Meandering ni nini? Ni kwamba ziwa linakata kushoto kulia, kushoto kulia. Kwa nini nafanya vile? Nafanya vile kwa sababu is a flow, the river is flowing, na inapokuwa ina flow inatafuta mahali ambapo itakuwa ni rahisi kupita, na ndio maana unakuta inacheza cheza. Namba nne, huwa tunaweka muda kwa kitu ambacho sisi tunakiona kinafaa, kitu ambacho tunafaa kweli. Mtu akikwambia, "Ah, bwana, nimeshindwa kuja, sikuwa na muda." Hapana, sio kweli, muda nao. Sema tu kwamba kile ambacho alishindwa kukifanya hakukipa priority, kipaumbele. Kwa hiyo mtu akisema sikuweza kuja kwa sababu sikuwa na muda, muda alikuwa nao, ila hicho kitu ambacho alipaswa kwenda kukifanya hakuona kwamba kina priority. Kwa hiyo aliweka kipaumbele kwenye kitu kingine tofauti na hicho ambacho anakwambia ameshindwa kuja. Kwa hiyo mtu anapokuambia siwezi kuja darasani, sina muda, sio kweli, muda nao, lakini ni kwamba hajauwekea kipaumbele, kwamba kuna mambo mengine anayaona yana uzito zaidi, kwa hiyo anayapa muda wake. Na utashangaa hayo mambo, mtu mwingine akikwambia anatumiaje muda wake, shangaa, kwa sababu wote tuna masaa 24. Atakwambia mchunguzi, utakuta kweli alichokuwa anafanya hamna cha maana, ingawaje wengine kweli wanakuwa na kitu cha maana. Kwa hiyo jinsi tunavyotumia muda wetu na kule tunakotumia muda wetu inamata sana. Hii ni swala la binafsi ndani ya moyo wa mtu, inamata sana kwa sababu kesho yako inategemea sana na namna gani unatumia leo yako, wapi unapeleka muda wako. Mara nyingi watu wanauliza kwamba unapataje muda wa kuandika vitabu, unapataje muda wa kuandaa masomo? Nasema tu wote tuna masaa 24. Katika masaa 24 Masaa 8 tunalala, yanabakia mangapi? 16. Katika masaa 16 yaliyobaki, 8 tunampa employer, tunabakia na masaa 8. Haya masaa 8 unafanyia nini? Anyway, ukiwa kwenye mji mkubwa kama Dar es Salaam, inawezekana masaa 2 mazima unayatumia kusafiri. Hata let's say tupe matatu basi, saa nzima na nusu asubuhi, saa nzima na nusu jioni, bado unabakia kuwa na masaa mengine 8 umelala, 8 kwa employer, nabakia masaa 8. Katika yale 8 tutoe masaa 3 una nani ya kula na kusafiri na kila kitu, bado unabakia na masaa 5. Toa saa 1 labda unataka kupumzika, bado una masaa 4 ambayo ungeweza kufanya kitu. Lakini wengi wetu ukifanya stock taking kwamba unatumiaje muda wako, utakuta muda mwingi sana tunacheza, na kama una access ya internet una scroll kwa masaa mengi. Weka kwenye simu yako ile timer ikuonyeshe how much time unatumia kwenye internet, na huo muda unaotumia unapita, unatumia fedha yako kuingia online badala ya kufanya kitu ambacho kinaweza kikazalisha na kikaweza kikakuongezea value kwenye marketplace. Unacheza tu, muda ule unapita. Kwa hiyo jinsi gani tutakuwa kesho inategemea sana kwamba leo yetu tumeweka wapi muda wetu na tumeutumia namna gani. Namba sita, watu matajiri wana value, wanaweka thamani kwenye muda, lakini watu wenye nafsi ama uelewa mdogo ama watu wenye umaskini ndani yao wanaweka thamani kwenye pesa. Niko Mwanza sasa hivi na mara moja kwa mwezi huwa natakiwa nije Dar es Salaam. Nikija Dar es Salaam ninaweza kuja kwa ndege ambayo nitalipa 550,000, sometimes nikiwa mapema nalipa 480,000, 450,000, ambayo nitafly kwa dakika 90, maximum ya 2 hours niko Dar es Salaam, 450,000, sema let's take a whole figure na 500,000. Lakini naweza kusafiri kwa basi nikakata first class. Kuna mabasi sasa hivi first class yana toilet, yana kiti kikubwa, yana siti pana almost kama ya kwenye first class kwenye ndege. Nikalipa sikumbuki wanasema sijui 25,000, I don't know, maybe 25,000, sikumbuki vizuri, au 30, I don't know. Lakini hilo basi linachukua masaa almost 18. Kwa hiyo nina trade muda ili kusave money, kusave pesa. Lakini watu wenye uwezo, kama una uwezo, hebu jaribu kutumia pesa kusave time, sio utumie muda kusave pesa. Nafikiri naeleweka, tutaongelea zaidi huko mbele. Kwa hiyo pale ambapo tunaweka muda wetu sana, panatuonyesha thamani yetu iko wapi. Kwa hiyo natamani ujiangalie, ujifanyie stock taking, ujifanyie audit, basi neno audit, jifanyie audit kwamba unaweka wapi muda wako mwingi. Najua kuna masaa 8 huko kazini, ama kama ni mwanafunzi utakuwa shuleni ni masaa 8 tu. Najua kuna masaa 8 unatakiwa ulale, na please lala, lala. Kama wewe ni kijana, mtu yoyote nawe lala 8 hours. Ukishindwa kabisa, basi yawe masaa 6. Kwa hiyo kuna masaa 8. Haya masaa 8 unayaweka wapi? Pale haya masaa 8 yaliyobaki uliopewa na Mwenyezi Mungu free of charge, unapoyaweka ndio panatuonyesha kwamba wewe thamani yako umeiweka wapi. Sasa tunajiuliza what is time, muda ni kitu gani? Na watu wengi, mafilosofa wengi wanasema kwamba muda ni illusion, maanake ni kitu tu ambacho cha kufikirika, sio kitu ambacho unaweza ukakishika. Na tunavyosema muda kwa kweli ni kipimo cha mwenendo wa sayari kwenye universe. Unaposema one hour ni kitu gani? Kwa sababu one hour imetokana na siku nzima, a day ambayo ni masaa 24, ni muda ambayo inachukua dunia yetu ama sayari ya dunia kuzunguka kwenye mhimili wake, ndio naita siku moja ambayo tumeigawanya kwa masaa 24, kwamba inachukua masaa 23 na dakika 50 na kitu hivi, sikumbuki exactly, lakini tume approximate masaa 24. Inachukua masaa 24 kwa dunia kujizungusha kwenye muhimili wake. Sasa ule muda ambao dunia inatumia kujizungusha kwenye muhimili wake tumeugawanya katika masaa 24. Hayo masaa 24 tumegawanya, kila saa tumeligawanya katika sekunde 60. Zile sekunde 60, no, katika dakika 60. Zile dakika 60 tumegawanya tena, kila dakika tumegawanya katika sekunde 60.
Na chini hapo tena unaweza kukuta nukta 300 na kitu, hatusikumbuki vizuri. Lakini hii yote ni kwamba nataka kusema kwamba muda ni movement. With no movement there's no time. Kwa muda ni movement. Sasa dunia inapojizungusha kwenye muhimili wake mara moja tunapata siku na ukizikusanya hizi siku 30 tunapata mwezi mmoja, ambayo usually pia ndio muda ambao ni mwezi, the moon ambayo ni satellite yetu inatumia kuzunguka dunia. Mwezi unatumia siku 30 roughly kuizunguka dunia. Sasa zile siku 30 tukizikusanya 12 ndio tunapata mwaka, ambao actually mwaka ni muda ambao dunia inatumia kuzunguka jua, yaani kutoka hapa tulipo leo mpaka utakapofika tena hapa tulipo leo kwenye kwa position yetu katika kwenye sayari tisa hizi nane tisa inachukua siku 365. Kwa hiyo unaposema kwamba Mwalimu Kyara ana miaka 53, ukweli ni kwamba maana yake tangu siku mama yangu amenizaa pale Same tarehe 31 Machi, dunia imeshaizunguka jua mara 53 tu. Kwa hiyo sio muda mrefu kwamba tangu mimi ninaingia duniani mpaka siku ya leo dunia imeshazunguka jua mara 53. Na kwa maisha tulionayo leo tuna dunia tangu siku unaingia duniani mpaka siku unafariki, dunia inazunguka sayari ya dunia inazunguka jua mara 70 tu. Inao mizunguko 70 tu, ukijitahidi sana labda 80. Baada ya hapo unakuwa ni msumbufu tu, unasumbua watoto, unasumbua wajukuu, unasumbua vitukuu, bora upumzike tu, urest in peace. Lakini tunazo 70 tu. Kwa hiyo kama mimi nimeshatumia 53, ina maana nimebakisha 17, nimebakisha mizunguko ya dunia kwenye jua 17 tu. Baada ya hapo linakuwa ni mtu ambaye ni tunaita mtu on the exit, yani uko mguu ndani mguu nje, kiongezeka sana 75 80. Unaona? Kwa hiyo hatuna muda mrefu kama ambavyo nadhani. Kama wewe ni kijana na miaka 30, manake dunia imeshazunguka jua mara 30 tangu uzaliwe. Kwa hiyo umebakisha mizunguko 40. Sorry, yes, umebakisha mizunguko 40 na inakwenda hivi tunavyoongea tayari tumeshapita dakika 20, siku inapita, mwezi unapita, mwaka unapita, hamna mtu inamsubiri. Kwa hiyo tunavyozungumza habari ya muda, manake ni movement. Kwa hiyo mtu ambaye hamove hana muda. Unapofariki mwili wako unapoteza muda, kwa sababu sasa hakuna movement. Unatakiwa kufanya nani kama wakati uko unaishi, kufanya movement wakati unaishi. Sasa kitu ambacho ni muhimu kuelewa kwenye time management ni nini? Kwamba muda kwa Kiswahili nakosa neno vizuri, labda mtanisaidia kwenye discussion, ni kwamba time management, kuongea neno kwa Kiswahili nina struggle kutafuta neno sahihi, lakini ni namna ambayo unaweza ukatumia muda wako, kwa sababu actually hili neno time management lina mislead, ni kana kwamba uta manage time. Hatuwezi ku manage time, tuna manage activities ambazo tunazifanya wakati muda upo, kwa sababu muda hakuna mtu anaweza kumanage, utaendelea kutick hivi tunavyoongea, ting, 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 minute inakwenda na hour inakuja, alafu siku inapita. Kwa hiyo hili neno time management kidogo ni kama ina mislead, ina tumislead kwamba tuna manage time, lakini actually we are not managing time, we are managing activities ambazo tunaziweka katika muda. Sijui kama naeleweka. Kwa hiyo nilitaka hiyo ingie akilini mwako kwamba tunavyozungumza kuhusu time management, yes, okay, let's talk about time management kwa sababu ni neno limezoeleka, lakini nilivyokuwa ninafikiria sana na sana deep down naona kwamba we cannot manage time. Kama tungeweza ku manage time, manake tungeweza kufupisha muda, kurefusha, tungeweza kuongeza urefu ama upana, lakini time remains constant. Kuna 60 minutes ambazo zinatupa 1 hour, ambazo masaa 24 yanatupa one day, siku 30 inatupa mwezi mmoja, mwezi 12 inatupa one year, 10 years inatupa a decade, 20 years, 30 years, 70 years and you are gone.
Watu wakati mwingine sisi watu walokole kwenye dini tunapenda kusema kwamba dunia inapita. No, dunia haipiti, wewe ndo unapita, mimi ndo ninapita, sisi ndo tunapita, dunia inabaki iko hapa hapa, inakwenda inaendelea kuzunguka TikTok, TikTok, TikTok. Kwa hiyo time management ni process ya kuplan activities ili ziweze kukupa efficiency katika kile kitu unachotaka kufanya, upate ufanisi. Kwa hiyo tunasema kwamba ni process of planning and exercising control of how time is spent on certain activities or specific activities kwa ajili ya kuongeza efficiency, productivity ama mambo unayoweka ndani ya muda, kwa sababu kiukweli ni kwamba hatu manage time, tuna manage activities ambazo tunaziweka ndani ya muda. Sasa major component ama vitu vikubwa ambavyo viko ndani ya muda ama ku manage time ni kuweka vipaumbele kwenye task ama kwenye vitu ambavyo unataka kuvifanyia kazi. Kwa hiyo ili mtu uweze kumanage time, maanake ni kwamba lazima uwe na vipaumbele. Sasa unapozungumza vipaumbele, tunarudi tena nyuma kwenye ile setup ya ama model ya Hekima Mastermind kwamba lazima uanze na vision, uje na goals, alafu ndio uje na plan. Sasa ukishakuwa na vision ukawa na goals ama vitu ambavyo unataka kuviachieve ili ufikie vision yako, then ukatengeneza plan. Ile plan sasa ndio unaweka activities ambazo unazipa vipaumbele. Sasa vile vipaumbele ndio vinakuwezesha wewe kuwa na kumanage time. Sasa unapoweka vipaumbele, lazima unaweka time scales. Usiseme kwamba nitaandika kitabu lini, useme kwamba nitafanya masters lini, useme kwamba nitafanya degree lini, useme nitasoma vitabu lini. Kwa hiyo unapokuwa na vipaumbele lazima viwe na time scale, lazima viwe na limit ya muda ambao utaruhusu hivyo vitu vifanyike. Usipoweka limit, maanake ni kwamba hakuna management, unakosa management. Ni lazima uweke limit kwamba by this time natakiwa nifanye, ili inakupa msukumo kwamba ukiwa umechelewa. Na sasa ili uweze kufanikiwa, kuna vifaa, tools na techniques ambazo tunatakiwa tuwe nazo ambazo zinatusaidia kuweza kumiliki muda vizuri, na kama tulivyosema hapo mwanzoni, actually sio kumiliki muda per se, lakini ni kumiliki, ni kupa nidhamu ya vitu gani unaviweka vipaumbele na kuweka time scales na kuvifuatilia ili uweze kuwa na ufanisi katika maisha yako. Na moja ya tools ambazo tunazipenda kuna Pareto analysis na Eisenhower na Pozyk methods ambazo tunakwenda kujifunza katika hizo. Kwenye Pareto principle anazungumzia kwamba 80% ya mafanikio yetu yanatokana na 20% of the efforts. Ina maana kwamba 80% ya matokeo ulionayo yamechangiwa na 20% ya vitu unavyovifanya. Katika vitu 10 unavyovifanya, vitu 10 unavyovifanya ni vitu viwili tu ambavyo vinaleta mafanikio ya 80%, na maana vitu nane ni redundant. Sijui hapo ninaeleweka kwamba katika vitu 10 unavyofanya, kwa sababu 80% tukireduce down to kwenye item 10 ni kwamba kwenye vitu 10 unavyofanya ni viwili tu vinachangia 80% ya mafanikio. Na hii Pareto principle ina apply kwenye sehemu nyingi sana. Anasema kwenye Pareto principle, anasema katika kampuni 80% ya mafanikio yanaletwa na wafanyakazi 20%. Kwenye group yoyote ile, iwe ni study group, iwe ni mastermind group, 80% ya mafanikio ya ile group yanachangiwa na 20% ya wale watu. Sijui tuko pamoja hapo, kwamba katika maisha yako 80% ya mafanikio ulionayo yanatokana na vitu 20% ya effort ulio make somewhere. Ina maana the other 80% ya effort ulio make is wasted. Kwa hiyo changamoto ni kutambua kwamba hivi ile 20% ambayo inachangia 80% ya mafanikio ninaiweka wapi, ni wapi niiweke? Katika vitabu 10 utakavyosoma ni viwili tu vitachangia 80% ya mafanikio yako. Katika watu 10 utakaowatafuta na kuwaona na kufuatilia ni wawili tu ambao watachangia 80% ya mafanikio yako. Kwenye Pareto principle inazungumza kwamba 80% of our success is contributed from 20% of the effort. Kwa hiyo ina maana kuna asilimia kubwa sana ya effort tunafanya inayopotea. Kwa hiyo ni muhimu sana sasa wewe kuwa makini kutafuta kwamba hivi kwenye ile 100% of my effort, where is my 20% ambayo ina make 80% of the result, ili hizi 80% iliyobaki uziminimize, ikiwezekana uziondoe. Sijui tunaelewana kwamba ni lazima uziondoe, na ndio maana ni ngumu sana kufanikiwa. Watu wengi hawataki kufanya kazi ya kuingia ndani na kujifanyia audit. Watu wengi wanataka success at a click of a button, kwamba nikifanya kitu gani kitafanikiwa 100%. Kwa hiyo hataki kujistudy. Ndio maana mafanikio yako kwa watu wachache, the rest tunaridhika kuokota makombo, tunaridhika kuwepo tu kusindikiza wengine. Angalia simu zako, katika simu 100 unazofanya kuna simu 20 tu ambazo ndo zinachangia 80% ya mafanikio yako. Kwa hiyo kuna simu 80 ni wasted of time. Ukiwa umefanya simu 10 kwa siku, ni simu 2 tu ambazo zinachangia mafanikio yako. Zile simu zingine 8 nzima is a waste of time and money. Email zako, work activity, social engagement. Katika email zako 100 ni 20 tu ambazo zinachangia 80% of your success. The other 80% 80 nani emails is garbage, spams, bulk emails for nothing. Work activities, social engagements, jichunguze. 20% of everything you do contribute to 80% of the results you see. 20% ya kila kitu unachokifanya inachangia 80% ya mafanikio unayotafuta. Imagine ungegundua hii 20% ni ipi, ni vitu gani viko katika hii 20% ili umaximize katika hivyo. Hii 80% ya mafanikio yako ingeshoot to maybe 120%. Kwa hiyo 80% of everything you do contributes only 20% of the results you seek. Ningetamani kila mmoja afahamu hii Pareto principle, aielewe. Actually kuna kitabu sijakikote hapa. Kuna kitabu kimeelezea vizuri sana kwa urefu, na ukiingia kwenye Google uka search Pareto principle itakuletea na mifano mingi tu. Katika masaa yako unayotumia 100 hours unayospend, only 20 hours inaleta 80% of the results you are seeking. Katika kila jambo unalofanya, katika masaa 10 unayofanya maombi, ndani ya yale masaa 10 kuna masaa 2 tu ndio yanakuletea 80% ya mafanikio unayotafuta when you pray. Kwa hiyo tafuta kufahamu hii 20% ni kitu gani. Tafuta kuelewa hivi hii 20% ni nini, ili uhakikishe kwamba una maximize 20% ambayo ni portion ambayo inaleta 80%, ili uongeze kwenye ile 80% ya mafanikio yako. Kwa hiyo uweze kuprioritize. And then kuna Eisenhower method. Kama kutakuwa na swali nitajibu kule mwishoni. Eisenhower principle inazungumza, inakuja katika kutusaidia kwenye kuorganize time to perform task on basis of importance and urgency. Eisenhower anasema kila task unayofanya either ni ya muhimu ama sio ya muhimu, either ni urgent ama sio urgent. Kwa hiyo hii inaitwa ni Eisenhower matrix. Tutakuja kuiona hapa mbele. It's very good, yani naipenda sana kwa sababu katika kila jambo unalolifanya, whether ni hili darasa ama ni kwenda kumuona baba ama ni kutembelea marafiki ama ni kupika chakula, kwenda kula, ina fall kwamba ni muhimu ama sio muhimu, ni urgent ama sio urgent. Sasa ile inaitwa ni matrix. Na mara nyingi tunapofanya task ambazo sio za muhimu, tunapofanya task ambazo zilitakiwa zifanyike kwa sababu ni za muhimu, lakini hatuzipi kipaumbele, tunaziacha zinabaki, zinakuwa kwenye background, wakati tunajua nitafanya, nitafanya, mwisho wa siku zinaondoka kwenye kuwa muhimu, zinakuwa urgent. The tasks that are supposed to be done when they are important but not urgent, if they are not done, eventually they become important and urgent. Na task ambazo ni important na urgent usually zinakuwa ni emergency in the nature na zinakugharimu sana. Tutakuja kuona kwenye hii task. Sasa hii ndio Eisenhower matrix. Eisenhower matrix imegawanyika katika quadrant nne, katika maboksi manne.
Top left ni not important, not urgent, vitu ambavyo sio muhimu na sio vya lazima, havina waraka, sio vya muhimu na havina waraka. Ukienda top right kuna vitu vya muhimu lakini havina haraka. Ukija bottom left kuna vitu vya sio muhimu lakini ni vina uhitaji, vina uharaka. Alafu ukija kwenye bottom right ni vitu vya muhimu alafu vitu vya haraka. Sasa hivi vitu hapa, hii ni matrix inayokusaidia wewe, ni tool namba 2. Nimekuambia kuna tools nyingi, lakini mimi nitakupa mbili tu, zingine unaweza kuzitafuta mwenyewe. Hii ya pili ni matrix, manake ni kwamba unatafuta namna ya kuweka vipaumbele katika maisha yako. Sasa kwenye top left vitu gani ni sio vya muhimu na havina uharaka, lakini bado tunavifanya? Kwa mfano kuchat kwenye Facebook, junk mails, ku booze around, unaenda mtaani ku waste time na majamaa na nini, yani vitu ambavyo sio vya muhimu na sio vya haraka. And then kuna vitu ambavyo ni muhimu lakini sio urgent. Kwa mfano kula vizuri, kuplan finance zako. Yapo mambo mengi, kuna kulala, kuna kupanga future yako, kuna kutengeneza time management, kuna vitu vingi ambavyo ni muhimu lakini havijafikia kuwa vya haraka, vinahitaji uharaka, lakini ukiviacha vitabadilika. Kwa mfano, usipotumia muda wako vizuri kwa ajili ya afya, kwa ajili ya finance, kwa ajili ya relationship, kwa ajili ya kujipanga, personal and professional development, eventually hivi vitu ambavyo ni muhimu lakini havijakuwa urgent, eventually vinakuwa ni muhimu na urgent. Sasa vitu ambavyo sio vya muhimu lakini ni urgent ni interruptions za watu wengine, other people's agency. Unajua kuna mtu anatumia vibaya fedha yake alafu inakwisha, then anakuja anataka azime ya kwako. Sasa wewe umejibana na kujipangia financial plan yako, anataka udisturb your plan ili umsaidie yeye ambaye hakuwa na plan. Badala yake no, unless ni kama life and death situation, don't do that. Usidisturb time yako uliojipangia ili kumrescue mtu ambaye hajapanga, hana time management. Usidisturb finances zako ili kumrescue mtu ambaye hana financial management. Badala yake mpe elimu, mpe darasa. Kama ni emergency, kwamba ni sickness in life and death situation, maybe you can support, lakini kama ni kitu tu hivi, I'm sorry. Hata kama inabidi arudie mwaka, mwache arudie mwaka ajifunze darasani. Kwa hiyo angalia sana interruptions za watu wengine, other people's emergencies. Ukizi accept eventually zitakusababisha na wewe uingie kwenye emergencies, kwamba ulikuwa na kela kako umekaika kakula, sasa kwa sababu wewe una huruma sana, kwa sababu unajiona ndio Mungu, ukaamua kutoa ile fedha yako, ukaamua kutoa ile muda wako ukampa mtu, matokeo yake sasa na wewe unaingia kwenye emergency, unaenda sasa na wewe kuomba. No, no, mimi naambia watu kwamba jipange, ndugu yangu, jipange. Kama ni life and death sawa, nitakusaidia, lakini if not, I'm sorry. Na naposema sina muda ama sina fedha, sio kwamba sinazo, zipo, lakini zina priority za kwake. Then ya mwisho hapa bottom ni vitu ambavyo ni muhimu na ni urgent, make magonjwa, kifo, mahusiano, madeni, sijui nini. Na yote hayo ukiangalia actually yalikuwa ni muhimu lakini sio urgent, na kwa sababu kuyapa kipaumbele yanahamia hapa chini, na hapa chini yanapohamia yanakukosti. Usipotunza afya yako, ukala vizuri, ukalala vizuri, ukafanya mazoezi, ukatunza mental stability yako, ikiingia ikawa ugonjwa inakukosti zaidi. Huwa naambiaga watoto wangu, ameangusha baga, sasa alikuwa anakula chakula ama kitu anachokipenda sana, kikaanguka chini, anataka kiokote kwa sababu anaipenda sana ile, na kwamba amespend let's say 10,000. Naambia sawa, utaokota kwa sababu ni 10,000, utakula ile 10,000 itageuka ugonjwa, itakusababisha ulipe zaidi. Kumwona tu daktari ni 50,000. Sasa ulikuwa unaokoa 10,000 kwa sababu imeanguka hapo chini. Sasa matokeo yake nini? Matokeo yake unaenda kumlipa daktari kwa sababu umekula kitu kilichotoka chini. Kwa hiyo haya mambo ni kuangalia sana jinsi ambavyo una spend muda wako. Hakikisha kwamba una vitu vyako vyote vinakaa kwenye top right quadrant hapo.
Mipango yako yote ikae hapa, vitu vyote vya muhimu ambavyo sio vya urgent vifanyike vikiwa hapa, usiruhusu vikateremka hapa chini. Maanake ni kwamba angalia afya yako, unakula nini, unavaaje, unaongea na kina nani, mental health yako iko namna gani. Angalia finances zako, unajiplani namna gani. Next week tunaongelea kuhusu financial management, utajifunza vizuri sana, kwani lazima ujifunze, kwa sababu usipo plan inateremka hapa chini, naingia kwenye madeni. Angalia mahusiano yako unayatunza namna gani, unawekaje muda wako kuhakikisha kwamba na mahusiano mazuri na ndugu zako, kaka zako, dada zako, marafiki, baba, mama kama bado wapo, wajomba, mashangazi. Usiwatafute wakati ndio una shida. Usiende majumbani kwa mtu. Hata Mithali inasema kwenye Biblia kwamba usiende nyumbani kwa mtu siku ukiwa na shida. Tafuta kuwa na mahusiano na watu bila kuwa na shida. Sio nikiona tu simu ya fulani najua tayari ana shida. Huyu mtu akiwa hana shida hapigi simu. Huyu mtu akiwa na shida haombi kuja kututembelea na kutusalimu. Huyu mtu akiwa hana shida hatutafuti, lakini sio akiwa na shida anatutafuta. Hutafuti elimu, hujifanyi personal and professional development. Matokeo yake unabaki hapo hapo ulipo year after year, unapitwa na wakati, unasahaulika. Kwa hii Eisenhower Matrix inatusaidia sana kwamba tuwe wanafunzi kuhakikisha kwamba mipango yetu inakaa hapa kwenye top right corner, kwamba tunashughulika na vitu ambavyo ni vya muhimu lakini haviko kwenye agency, havina haraka, kwa sababu ukiviacha vitatoka hapo juu, vitateremka hapa chini, na vikishuka hapo chini vitakucost big time. Okay? Sasa ni kama nilivyosema hapo nyuma kwamba aim your plan on the important but not urgent as you work to eliminate tasks in the box important and urgent. Kwa hiyo kama kuna item ambazo tayari zimeshateremka hapa chini kwenye bottom right corner, ili uweze kuzirudisha hapa juu, pambana, viwekewe muda, soma, ibidi punguza masaa ya kulala, baada ya kulala masaa 8 lala masaa 6, ili uviondoe hapa chini uvirudishe pale juu. Na usipovirudisha hapo juu vitaendelea kukosti muda tena na tena, na vitakosti time and money. Then ya tool ya tatu ni POSEC method. POSEC method ni acronym for prioritize by organizing, streamlining, economizing and contributing. Nyuma ya hii method ya POSEC ni Maslow's law. Abraham Maslow anazungumza kuhusu mahitaji ya mwanadamu kwamba kuna vitu ambavyo ni vya muhimu, kuna vitu ambavyo ni sio vya muhimu sana, kuna vitu ambavyo ni vya haraka na vitu sio vya haraka. Na kwenye POSEC method ni muhimu sana kwa sababu inatusaidia na pia ni kama inaingia kwenye psychology, kwa sababu inaingia kwenye human nature kwamba kuna vitu ambavyo unavipa vipaumbele lakini havina uzito kama unaodhani upo unaotakiwa kuwepo navyo, na kuna vitu ambavyo huvipi uzito lakini vinahitaji uzito, na tutaona hapa mbele, tutaendelea. Namba moja kwenye POSEC inazungumza kwamba prioritize your time to task defined in your life goals, kwamba weka vipaumbele kwenye vitu ambavyo umeshavidefine kwenye goals zako za maisha. Kumbuka kule tulianza tukasema kwamba lazima uwe na vision for your life, and then ndani ya chini ya vision unaweka goals, chini ya goals ndio unaweka plan. Sasa hizi plan unaziprioritize kulingana na life goals zako. Namba mbili anasema kwamba organize so that ufanye organization. Unajua tunaita organization yetu. Unajua kuna vijana wengi hata nani Bernard una organization yake, Justina na organization yake, Omari uko kwenye organization ambayo tunaita ni kampuni. Tunaita this is our organization. Sasa organization yenu imejiorganize ama ni mmeregister tu mnajiita organization? Unajua mara nyingi mtu anafanya usajili wa kampuni BRELA alafu anajiita sisi ni organization. Mmeorganize kitu gani ndani ya ile kitu mnaita organization? Kwa hiyo una organize vitu ambavyo unataka kuvifanikisha kwa kuviandika na kuvipitia mara kwa mara. Na streamline manake ni kwamba viweke kwenye mpangilio ambao vitakuwezesha kuvifanikisha one at a time over time, kwamba unavipanga sawa sawa ili uweze kuvifanikisha. Namba 4, Economy. Sasa economy hapa manake ni kwamba tunazungumzia fedha. Next week tutakuja kuongelea habari za fedha, kwamba kwenye jinsi ya kuweka fedha yako na muda wako sawa sawa, kwa sababu like I said, time is money and money is time. Kwa hiyo ina maana una fedha yako inapokwenda na muda wako unapokwenda, inanionyesha umeweka wapi thamani yako, kwa sababu kama unataka kusoma lazima utumie fedha. Kama unataka kusoma unaweza ukatumia muda ambao ungeweza kuutumia kutengeneza fedha, lakini ikabidi utumie huo muda ili uweze kusoma. Kama unataka kutengeneza kampuni, unataka kutengeneza biashara, itabidi utumie fedha. Kwa hiyo nasema angalia namna gani unatumia fedha yako kwa economy ili uweze kuweka fedha kwenye vitu ambavyo ni critically important, sio vitu ambavyo sio critical important. Kwa wanaume huwa ninacheka ukienda kwenye familia nyingi au ukienda kwa wadada wengi, sio rahisi umkute ana pea moja ya kiatu. Sio rahisi umkute ana pea moja ya kiatu. Mara nyingi utakuta ana pea nyingi sana viatu. Mke wangu mimi nimeshapoteza hesabu ya viatu, lakini mimi mara nyingi nikiwa na pea nyingi ni tatu tu. Nina pea nyeusi, nina pea kama ya dark brown hivi, alafu nina pea moja iko kama sijui rangi gani ile, kama off white ile, sijui ni I don't know. Pea tatu tu zinanitosha. Kwa nini? Kwa sababu why should I spend so much money on shoes? Mradi ni viatu vizuri vinapendeza, viko kwenye classic, maximum natumia mimi 150,000 kwenye kiatu. Juu ya hapo no thank you. Lakini wadada utakuta ana pea za 300,000, 400,000 nyingi tu ziko hapo. Tujaribu kuimpress watu ili watuone kwamba na sisi tuko kwenye nani. Kuna msemo mmoja unasema kwamba watu maskini huwa wanaendelea kubaki kwenye umaskini kwa sababu wanatumia fedha zao ambazo ingepaswa wazitumie kutengeneza fedha zingine, wanazitumia kuimpress watu, kujionyesha kwamba wao tayari wamesha win. I'm sorry if I'm picking on women, nilikuwa natoa tu mfano. I apologize for the women in the group. Lakini the truth of the matter is hata sisi wanaume kuna maeneo mengine tunapeleka fedha ambapo sio ya muhimu. Kuwa na next week tutajifunza kwenye time, kwenye money management, kuwa na budget, kuweka economy. Unatumia pesa pale ambapo inabidi tu kuitumia fedha. Namba tano, contribute by paying attention to the things that matter. Pareto principle, ile 80-20 principle, kwamba weka fedha yako kwenye vitu ambavyo vinamata, weka muda wako kwenye vitu ambavyo vinamata. Usichukue muda wako ukaweka kwenye vitu ambavyo havina maana. Sasa tips, labda nikupe tips ya time management kabla tujamaliza kwa leo. Namba moja, you are not created to please or to save everyone. Kuna watu wanataka kila mtu ampendezeshe. Ngoja nikwambie, it's impossible. Hata Yesu mwana wa Mungu hakuweza kupendezesha watu wote. Hata Muhammad ambaye ni mtume kutoka kwa Mungu hakuweza kupendezesha watu wote. Kuna watu walipendezwa, kuna watu walichukia. Hauwezi ukampendezesha kila mtu. Kwa hiyo stop trying. Achana na ile kutafuta kumpendezesha kila mtu. Utapoteza muda wako, utapoteza fedha yako. Acha kufanya hivyo. Fanya vitu ambavyo wewe unatambua na unaona kwamba hivi ni muhimu kwa ajili ya maisha yangu, for my call, for my purpose. I have a vision, I have goals, I have plans, I'm doing them. Ukinipenda, thank you. Usiponipenda, thank you anyway. You contribute nothing and hutanipunguzia wala hutaniongezea kitu. Namba mbili, jifunze kusema hapana. Hii kitu ni muhimu sana kwa Watanzania. Kwa Wakenya sio ngumu, kwa Wanigeria it's very easy to say no very easy. Kwa wazungu very easy. Unambia, Geoffrey, can you come to my home on Sunday? On Sunday? Ah, no, I have other plans. Yes. Sasa sisi wa Afrika mtu anasema atanionaje, sijui, ndio ile kutaka kumplease kila mtu. Yaani nikisema hapana itakuwaje? Unajua ndio birthday ya mtoto wake, sijui nini. There is another birthday coming. This birthday mwambie no, I'm not coming, nina issues zingine, Sikujua mapema, sikuwa nimepanga kwenye quarterly plan zangu, I am not coming. Jifunze kusema no na uwe okay kabisa kwamba I am okay. The reason you are not okay in saying no ni kwa sababu unatafuta kupendwa na watu wote, unatafuta kuonekana uko okay na watu wote, watu wote wakuone kwamba na mara nyingi ni kwa sababu uthamani wako umeweka katika watu, kwamba watu wasiponipenda na kunikubali mimi nitajiona, unajiona huna thamani, uko mnyonge. No, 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 no. Jifunze uthamani wako kiasi ambacho you can say no and be okay with it. Namba tatu, pick your focus, your assignment and stick with it. Maanake ni kwamba tafuta kile kitu ambacho unakitaka kukifanya, alafu kaa nacho hicho, tulia nacho hicho. What is your gift? What is your talent? What is your skill? What is your forte? Eneo lako ni lipi? Na umetumwa kwa ajili ya kusaidia kina nani kufanya? Yaani kile kipaji chako ni kwa ajili ya kina nani? Alafu where umekuwa assigned, kwa maana mahali pale ambapo unatakiwa uwepo. Nafikiri tumeongelea sana. Then namba 4, linda focus yako. Weka mabouncer kwenye gate la milango ya muda wako na fedha yako. Na unafanya hivyo kwa kuchagua watu ambao unakubali wawe marafiki zako wa karibu. Sio kila mtu ni wa kumweka karibu na wewe. Kama unamwona jamaa halina mbele wala nyuma, halitaki kujifunza, halitaki kuwa kwenye darasa, umeshaliambia kuna darasa zuri linafanyika tena ni free, just nunua bando la 1 hour, hataki. Lakini kwenye ulevi anataka, kwenye umbea anataka, kwenye ngoma anataka mwende, kwenye mambo ya kijinga, mambo ya kishenzi anataka mwende, lakini kwenye mambo ya maana ukimkaribisha hayupo, na bado unamweka kwenye seko yako. Changamoto yako ni kwamba unatafuta kupendwa, unatafuta kukubaliwa na kila mtu, kwa sababu ndani yako huna afya, ndani yako hujioni kwamba wewe unafaa bila watu wengine, ndani yako hujioni kwamba wewe peke yako unaweza ukachange familia yako, unaweza ukachange community yako, unaweza ukachange nchi yako wewe peke yako. Ngoja nikwambie, mabadiliko ya nchi yanaletoka na mtu mmoja, sio kundi la watu. Yule mtu mmoja aliyejiona, kujithamini na kujitambua na kusimama, ndio anavuta kundi la watu linaokaa nyuma yake, na ndio maana mara nyingi hao watu wakifa na ile kundi zima linatawanyika. Biblia inazungumza sio kwamba nitampiga mchungaji na kondoo atatawanyika. Maana yake ndio hiyo kwamba nitampiga mtu mwenye vision, mtu ambaye anajiamini, mtu mwenye uwezo, na kundi zima linatawanyika. Usifikiri kwamba utafanya change ukiwa na watu wengi. Usifikiri kwamba utakuwa wa maana kwa sababu uko kwenye kundi. Wewe ni wa maana kama wewe. Wewe una uwezo kama wewe. Wewe una wito, una kusudi kama wewe. In fact kuna watu wanakuangalia, wanasubiri uinuke ili wakufuate. Kwa hiyo linda focus yako, linda muda wako, linda fedha yako, linda kile kitu ambacho kiko ndani yako, kipalilie, kiwekee ulinzi na kijenge kiweze kukua kama nasari ya ndogo ya watoto ama hata ya mimea, huwa inalindwa wakati iko ndogo mpaka itakapokuwa imesimama. Kwa hiyo linda kile kitu kilichoko ndani yako na kuweka watu wa karibu wa maana, wale watu ambao nilikuwa nasemaga, nimesha kusema na hivi karibuni nilisema kwamba namna rahisi ya kubadilisha maisha yako ni kubadilisha watu wako wa karibu. Change your close friends, utabadilisha maisha yako like day and night. Watu wako karibu wanakuaffect kuliko unavyodhani, kwa sababu hawa ndio wanaoharibu focus yako, hawa ndio wanaoharibu fedha yako, mipango yako ya kitime na financial management, hawa ndio wanaoharibu. Namba 5, weka vipaumbele na nidhamu ya kubaki katika hivyo vipaumbele. Usikubali kufeli wala kukosea. Ukianguka inuka, jivute mavumbi, endelea mbele. Sasa leo nikupe challenge, yaani kama maswali ambayo nitahitaji contribution kutoka kwenu, kwamba muda wako mwingi unaospend wapi? Sizungumzii masaa 8 ya kazini wala sizungumzii masaa 8 ya kulala. Yale masaa 8 yaliyobaki unaspendi wapi? Tengeneza pie chart. Sijui kama mnafahamu pie chart ni mduara. Katika ule mduara weka chora mistari ambayo itatengeneza vibox na ni visekta 8. Juu viwe vinne, 1 2 3 4, na chini viwe, kwa hiyo itakuwa mstari mmoja. Chora mistari minne katika mduara, chora mistari minne ambayo inakwenda kwenye kama diameter. Alafu kwenye zile sekta Utakuwa na sekta nane, kuna masaa 4 juu na masaa 4 chini. Then uniambie kwamba haya masaa 8 yaliyobaki, ukiacha masaa 8 ya kulala na masaa 8 ya kazini ama shuleni ama kwenye business unayofanya, haya masaa 8 yaliyobaki unayafanyia nini? Unaposema mwalimu, sina muda, nina mke, nina watoto, nina mume, nina watoto, nina familia, sijui na nini. Haya masaa 8 yaliyobaki, ukiacha nane ya kulala na nane ya kazini, unayafanyia nini? Na sasa je, una intend kufanyia nini masaa 8 baada ya kujifunza somo hili? Na jinsi ya kucategorize task kama ambavyo na nitataka unichoree ile Eisenhower nani matrix katika mambo ile table ya nani quadrant nne. Kuna box la kushoto ambayo mambo ni muhimu, mambo ambayo sio ya muhimu na wala sio ya dharura. Alafu kuna mambo ya muhimu ambayo sio ya dharura, kuna mambo ya muhimu na ya dharura, na kuna mambo ya ambayo sio ya muhimu na sio ya dharura. Nichoree ile uniambie utafanya nini katika maisha yako. Una plan kufanyaje ile table, na kama una mambo yako chini yameshakuwa ni urgent and important, utafanya nini kuyarudisha yabakie kuwa ni important but not urgent. Then tuta create daily to do list based on the annual plan. Sasa hii itakuja baadaye wakati tunaingia kwenye skills ya kuplan, tutakuja kuelezea vizuri. Na kitu kingine labda utaniambia challenge yako kubwa katika time management ni nini? Kwa asilimia kubwa challenge yetu kubwa kwenye time management ni watu tuliowaruhusu wakae karibu na sisi. Tuna shida kwenye time management ni kwa sababu ya watu tuliowaruhusu wakae karibu na sisi. Ukitaka kufanikiwa kwenye time management, chagua watu unaowaruhusu kuwa karibu na wewe. Ikibidi katika kipindi cha transition, jitenge na watu. Then kama issue yako sio watu, kuna kitu kingine kinakupa changamoto kwenye time management, utanieleza ni nini na una intend kufanya nini ku overcome. Then namba saba, unaweza ukawafundisha wengine the three tools for time management. Tumezungumzia POSEC, tumezungumzia Eisenhower na tumezungumzia na Pareto Principle. Hizo ni tools tatu ambazo unazitumia katika time management. Ninatamani uzielewe, afu nenda kamfundishe mtu mwingine. Kwa nini nakwambia umfundishe mtu mwingine? Kwa sababu unapomfundisha mtu na wewe unazidi kuelewa. Usikae nayo, kamfundishe mtu mwingine. Kama huna mtu, mfundishe mwanao. Omar, mchukue mwanao hata kama ni wa miaka 2, mfundishe, mwambie Pareto Principle maana yake ni hapa, Eisenhower Matrix hii hapa, POSEC nani matrix ni hii hapa. Alafu mwambie sasa, mwanangu, hebu umeelewa nini? Na wewe unajifunza. Mwisho kabisa ni washukuru, labda nikaribishe maswali kama yapo. Kuna maswali?